Kuna viashiria, naomba nisome viashiria vichache. Jambo la kwanza, ibada ya kukosa mvuto au uwepo wa Mungu. Ukiona ibada imekosa mvuto au uwepo wa Mungu, jua katikati ya ibada kuna nini? Kuna uchawi. Jambo la pili, kanisa kukosa maono au maono kuto kutekelezeka, ujue kuna nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu kukosa utulivu ndani ya ibada pindi wanapomwabudu Mungu, pindi wanapokuwepo ibada, unakosa utulivu, huelewi kinachoongelewa, ujue ndani ya hizo ibada kuna nini? Kuna uchawi. Kusinzia kanisani, hii wote tunajua ni viashiria vya uchawi. Unasinzia kanisani asubuhi, ni viashiria vya mapambano kuhakikisha humsikii Mungu unayemwabudu. Jambo la tano, roho nzito kulikandamiza kanisa. Roho nzito, waimbaji wanatamani uwepo shuke, haushuki. Waombaji wanatamani uwepo shuke, haushuki. Wahubiri wanatamani nguvu zishuke, hazishuki. Ibada uwepo uzito, yani kukandamizwa na roho nzito, ujue kuna roho ya nini? Ya uchawi. Kanisa kudumaa, haliendi mbele, limesimama. Si fellowship, si kanisa, mimi sijui, haliendi mbele, miaka nenda rudi, ujue hapo kuna nini? Inawezekana hata viongozi ni wachawi. Yaani wala tusipepese macho. Chawi kukomaa, unaachilia kwenye kanisa roho ya uzinzi ili kulifuta kabisa kanisa. Tunaelewana watu wa Mungu? Kuna fellowship, kuna madhehebu, mpaka mchungaji naye ni mchawi. Sasa hilo kanisa ukiona limedumaa ni viashiria vya uchawi. Mafunuo ya Mungu kukoma na kuinuka manabii wa uongo au mafunuo ya uongo ni viashiria vya uchawi. Migogoro isiyoeleweka vyanzo vyake, jambo dogo linaleta matatizo makubwa, ni viashiria vya nini? Vya uchawi. Yaani hayo ni matawi ya uchawi unapokuwa kwenye utekelezaji, ni moja ya silaha. Na pamoja zinaa kuanza kustawi kulisumbua kanisa ni viashirio vya nini? Vya uchawi. Roho ya chuki na wivu na kutanda katika kanisa ni moja ya viashiria vya nini? Vya uchawi. Kama una chuki, kwa sababu chanzo cha uchawi namba moja nilikwambia ni nini? Ni chuki. Kwa kama una chuki, nenda kajikung'ute hiyo chuki, kwa sababu ni chanzo cha uchawi. Kila aliyeanza kuwa mchawi alianza kumchukia mwenzake, akaona akachimbe uchawi ili amloge, ndio mwanzo wa uchawi. Inawezekana alienda kuomba wamsaidie kuloga, na yeye ndo akaingia kuwa nani? Mchawi. Kwa ukiona kanisani kuna chuki na nini, ujue ni vyanzo vya nini? Inaonyesha dalili roho mbaya na chuki, fitina, wivu. Hiyo ni dalili tosha kwamba kwenye kanisa hili kuna roho ya uchawi. Jambo la 11, unapokuwa unahisi kufa kufa muda wote, hiyo ni dalili ya kulogwa kichawi. Hiyo ni dalili ya kulogwa kichawi. Unahisi kufa kufa muda wote, unakosa amani, hiyo ni dalili ya uchawi kwako uliokuwa taki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja kanisa. Haleluya. Kati ya haya niliyosema, ukiona mojawapo limekuhusu, inawezekana wewe umeshalogwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nitaomba pia kwa watu wenye BP za kichawi na watapona kwa jina la Yesu. Twende kwenye maombi. Tunaomba anza kwa ombi la kwanza. Tunaomba toba. Tunaomba toba ya kuondoa hiyo toba ambayo inaenda kuondoa uhalali wao walioutumia kuja kwako. Tunaelewana watu wa Mungu? Lazima kuna nini? Kuna uhalali waliupata. Hakuna uchawi uliokuja kirahisi, kuna uhalali. Walikuja kama wameokoka, walikuja sio kwa namna gani? Omba toba na kuondoa uhalali walioupata ili kutumia kutufikia au kulifikia kanisa na kutuletea nini? Madhara.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna.
Mbele za Bwana kaombe toba. Omba toba mbele za Bwana, omba toba mbele za Bwana. Mwambie Bwana Yesu, naomba unirehemu. Mahali kuna mlango nilifungua, wameenda kupita kwenye uchumi. Mahali kuna mlango nilifungua, wakanipa chakula. Mahali kuna mlango nilifungua, wakawa marafiki zangu au wachawi. Mahali kuna mlango nilifungua, waganga wakajenga uhusiano na mimi. Mahali kuna mlango nilifungua, repasaka. Omba toba mbele za Bwana kwa ajili ya mlango tuliofungua, kwa ajili ya uhusiano tuliofungua, kwa ajili ya malango tuliowaruhusu wakaweza kutukaribia. Mwambie Bwana ninaomba toba. Mwambie Bwana ninaomba toba. Mwambie Bwana ninaomba toba. Naambie Bwana ninaomba toba kwenye huo mlango waliotumia, kwenye huo mlango waliotumia kuleta madhara. Inawezekana madhara bado hayajatokea, lakini nenda mbele za Bwana kaombe toba. Lakini nenda mbele za Bwana kaombe toba. Mwambie Bwana naomba unirehemu. Mwambie Bwana naomba unirehemu, naomba unirehemu, naomba uturehemu, naomba unirehemu. Mwambie Bwana naomba unirehemu. Mwambie Bwana naomba unirehemu.